Kuna kitu ambacho nataka niwaambie. Asante kwa kuja kwa channel hii na mshukuru Mungu kwa ajili yenu, na pia wewe mtazamaji na msikilizaji na kushukuru. Nasema asante kwa kuja kutazama mafundisho haya. Geuza mambo yako angalau yawe sawa katika maisha. Iwapo unagundua kwamba mambo hayaendi na hujui utafanya nini au hujui lolote la kufanya, fanya vile nataka kuambia. Chukua maji katika chupa kama hii, alafu uongeze vijiko 3 vya chumvi ya baharini. Uongeze mdalasini wa unga, lakini chukua ule wa ile stick, ile kijiti, we mwenyewe ukaiponde ponde ukaifanye kuwa unga, alafu ichanganye hapa, alafu maji yaliyo na chumvi, chumvi ambayo ni ya bahari, omba nayo katika vile Mungu anakuwezeshea katika siku 3 hivi, usiku na mchana. Sasa utakapomaliza kuomba nayo, utakuwa unaongeza kwa maji yako ya kuoga. Utakuwa unaongeza, unaweza fanya kwa siku 3, siku 7, siku 10, siku 12, vile Mungu atakuongoza. Hakuna haja ya kuumia, wala wengine mnajinyonga, wengine hamjui la kufanya, na kuna njia nyingi ambazo Mungu anaweza kusaidia. Niliwaambia katika swali moja ambalo mtu anaweza kuwa nalo, Mungu anaweza kuwa na majibu hata 2,000 kwa swali moja tu. So nataka uelewe kwamba ni njia ambayo inaweza kusaidia pakubwa. Ni very simple, ni kitu rahisi sana, kitu ambacho kinaonekana cha kawaida, lakini kwa njia hii utaona mabadiliko yakiingia katika maisha yako. So fanya hivyo mwanangu, mtu wa Mungu, kama kitu chochote hakiendi, jitakase, yani cleansing na maji yaliyotiwa chumvi na umeomba nayo kwa siku 3 matamanio ya moyo wako, naye Mungu atageuza hali yako kama vile uteka uliokuwa kwa Daudi abegi kwa Ayubu. Maandiko yanasema basi Ayubu alipoombea marafiki zake, Mungu akageuza uteka wake wa Ayubu akauondoa, na Bwana akambariki na akageuza njia zake. Si Mungu akubariki utakapofanya haya. Ni maji tu yale ambayo utachukua na ufuate vile nimekuambia. Wakati ambapo unafanya recipe hii, jiepushe, ujue kwamba mahali unaenda ni wapi, ni nini unaongea, ni watu gani unakumbana nao, unachangamana nao. Ni muhimu sana wakati mtu anafanya recipe. Mungu akubariki. Asante kwa kutazama na kusikiza video yangu. Tukutane kwa video hiyo ingine. Na wale mna join katika lugha hii ya Kiswahili hapa katika Dr. Wilson Channel, nataka niwakaribishe kwa semina. Semina yetu imeanza jana, leo ni siku ya pili revival yetu. Leo ni siku ya pili, na nawaombea Mungu kwamba tukutane na nyinyi katika Alhamisi. Alhamisi tutakuwa tunaanza officially na ndugu yetu Rose, Solomon Mkubwa, tutakuwa pale kwa revival kubwa. So Mungu awabariki. Tutakuwa akiongoza katika nyimbo za kuabudu na kuelekeza watu katika kumtafuta Bwana. Asante, tukutane pale katika revival hii, na Mungu hata kuacha ubaki wa kawaida. Mungu akubariki.